Naomba muongoze hapo ili tumalize maombi.
Yeah. Tunaenda mbele za Bwana, Bwana wa kanisa. Sisi tukiwa viungo ndani ya mwili wa Kristo tunahitaji kwenda kwa principles za kimbingu, kwa sababu kanisa wakati wote linahitaji toba na rehema ili litakaswe. Basi twende mbele za Bwana sisi sote kwa umoja wetu. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya wingi wa neema yako na rehema.
Katika jina
Umetujalia kukusanyika, e Bwana, nyumbani mwako asubuhi ya leo. Tunasogea Mungu tukijikabidhi mikononi mwako. Asante kwa neno lako la uzima. Umetukumbusha kwa habari ya sisi ni viungo mwili wa Kristo, kila kiungo kwa nafasi yake, kila kiungo mahali pake, kila kiungo kwa wajibu wake.
Kwa ajili ya katika jina la Yesu.
Mahali ambapo tunatofautiana kiutendaji, tunasogea mbele zako kwa toba, tunaomba rehema kwako. Tusamehe Mungu na kuturehemu, tutakase kwa damu yako. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema. Wewe ni mwenye rehema na utapata rehema. Nasi tunaomba rehema kwako asubuhi ya leo, tukiwa
Kwa
tukitembea katika mstari wa
Tukisihi toba na rehema kwa ajili ya vijana, tukisihi toba na rehema kwa ajili ya wachungaji.
asubuhi ya leo. Tunashukuru kwa kwa ajili ya kuongoza watendakazi shambani mwako.
Kanisa lako limesema sisi sote
Ee Mungu, asante kwa ajili ya yule ambaye anaingia katika
tuko ndani yako, katika wewe e Bwana, tunakamilishwa katika wewe e Bwana, tunakamilishwa, tunataka kukamilishwa katika wewe Mfalme, tunataka kukamilishwa katika wewe e Bwana, tutetee Bwana, tubadilishwe, hata tufikirie, tubadilishwe hata kama ya kwako
tunaiweka sasa mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakuomba Mungu kuunganisha. Kama mfalme mpaka
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tutetee
Takatifu.
Tulipa
Katika jina la Yesu Kristo,
katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
tumechoka kuishi kwa mazoea, tumechoka kuishi kwa mazoea, tumechoka kuishi kwa mazoea, tumechoka kuishi kwa mafundisho. Tunataka kubadilika, tunataka tukasonge, tutembee kwa upya, tutende kwa upya, kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya mtakatifu, asante kwa ajili ya maombi, asante kwa ajili ya mabaraza ya wazee, asante kwa ajili ya kamati ya ibada. Tunataka kubadilika, tubadilishwe Bwana, na utusikie hii Jumapili ya kwanza ya mwezi wa pili, utusikie Bwana. Jumapili ya leo ikaandikwe kama kumbukumbu katika mioyo, ikaandikwe kama kumbukumbu katika maisha yetu, ikaandikwe kama kumbukumbu katika utumishi wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, maana sikio lako sio zito hata lisisikie maombi yetu. Umesema tuje kwako tuseme dhambi, hata kama dhambi zetu zingekuwa ni nyekundu kama damu, ungezisafisha, zingekuwa nyeupe kama sufu. Tutakase Bwana, tutakase Mfalme, tuoshe kwa damu yako. Tunataka kuoshwa na wewe, tunataka kubadilishwa na wewe, tunataka kuoshwa na wewe, tunataka kubadilishwa na wewe Bwana, tunataka Bwana tukakamilishwe katika wewe. Sikia kuomba kwetu, sikia kuomba kwetu Bwana, neno lako limetusema Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye kiongozi, Roho Mtakatifu ndiye mwalimu, Roho Mtakatifu ndiye fahamu, kufikiri kwetu, kuamua kwetu na kutenda kwetu. Tuonekanie Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funika Bwana, funika Bwana, tubadilishe Bwana, badilisha kanisa letu, badilisha Bwana, badilisha utumishi wetu, badilisha Bwana, kanisa tunaitoa sadaka madhabahuni kwako kwa ajili aliyekuwepo mpaka aliyemzee sana madhabahuni kwako Bwana, tunajilaza madhabahuni kwako e Bwana, tunajitakasa kwako madhabahuni pako e Bwana. Pokea nafsi zetu, pokea mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante kwa ajili ya kanisa, badilisha kanisa
Tunaamini kwamba kutusikia katika jina la Yesu.
viungo katika sifa na utukufu ni kwako kwa jina
Tumeomba na kuamini. Kila mwenye mwili sema.